Watazamaji na wapenzi wa idhaa ya Emuria FM, karibu tena zaidi kwenye kipindi Joto la Busia, kipindi ambacho kinaangazia masala mengi zaidi. Naangazia maisha ya wanasiasa wetu, kazi ambayo wamefanya maishani mwao, na vilevile siasa zao zinapigwa namna gani. Kumbuka kwamba taifa la Kenya ni taifa ambalo watu wanapenda siasa sana. Mimi naitwa Pande la Mwafrika John Ijakaa, karibu tena zaidi, na nilivyosema awali kwamba tutakuwa na mgeni kwenye studio ambaye ni Mheshimiwa John Sakwa Bunyasi, mheshimiwa kutoka eneo bunge la Nambale, ambaye pia kwa umbali tu ananiambia kwamba angependelea sana kuweza kuongoza wakazi wa kaunti ya Busia. Kwa haraka upesi sana, ningependa kumkaribisha mheshimiwa aweze labda watu wa kaunti ya Busia na Wakenya kwa ujumla na ulimwengu wangependa kujua huyu John Sakwa Bunyasi ni nani. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana. Mimi Sakwa Bunyasi nilizaliwa Madende na nikapewa jina la Sakwa, that's my first name. Nikabatizwa John, that's my second name, alafu la familia ni Bunyasi. Nikakuzwa hapa hapa Madende, nikasoma Madende Primary School, Kisoko Intermediate School ambayo iko karibu na Nambale, na nikaenda high school St. Paul Samukura ambaye nilimalizia my form 4, na nikaenda form 5 and 6, nikaenda Mombasa Allidina Visram, nikafanya form 5 and 6. Alafu baadaye ndio nikaingia University of Nairobi kusomea hapo mambo ya uchumi. Na utoto wangu wote ulikuwa ile hiyo sehemu ya Madende, kwa location ya Bahayo, eneo la Mungatsi na Mbali, hizo sehemu zote nilizitembelea nilipokuwa mdogo. Ilikuwa siku hizo na siku hizi ilikuwa tu nikifanya ile kazi ambayo watoto walikuwa wakifanya. Unaenda unachunga ng'ombe na ukirudi jioni naenda kuchunga ng'ombe, weekend nachunga ng'ombe, asubuhi naenda kulima. Na hiyo ndio ilikuwa utaratibu wa familia. Kama hungeenda hungepata chakula. Hiyo ndio ilikuwa discipline was real. Baba yangu alikuwa mfanyabiashara hapo Mungatsi, nilifanya kazi kwenye mkahawa wake, ikanifunza kufanya hesabu tangu nilipokuwa mtoto, kupata change. Unajua kazi kama hiyo, ukifanya kosa la change pesa haitaingia na utapigwa, utapata viboko. Kwa hivyo hii ilisaidia kuwa mchachari kwa hesabu nilipokuwa mdogo. Na pia I was a good cook. By the age of 9 I could make tea for the restaurant. Ningetengeneza chai ya wateja wa restaurant hiyo, sometimes with mzee's supervision, sometimes doing it alone. Na by age of 10 11 nilijua kupika chapati, maandazi, na baadaye kidogo nikajua hata na kupika ugali. Kwa hivyo nilikuwa trained na hii skills nilipokuwa mdogo. Na baadaye nikiangalia ilinisaidia sana kwa unajihisi kwamba umefuzu kwenye kitu fulani, na hii kwangu ilikuwa hiyo ya hoteli. Na pili, kwa sababu mzee aliniamini sana, sikupata viboko vingi kulingana na kazi yangu. Nikaona kwamba kuaminika ni kitu kizuri. Usipoaminika unajitenga kwa wenyewe na vitu kama hivyo. Kwa hivyo utoto wangu ulikuwa tu utoto wa kawaida, kusaidiana na ile kazi mzee alikuwa akifanya, na asubuhi kwenda shamba alivyosema, na siku za shule ukimaliza narudi naenda kuchunga ng'ombe, vitu kama hivyo. Haikuwa maisha mbaya.
Na pengine mheshimiwa, tukiangazia maisha yako, unahisi ya kwamba wazazi wako walikuwa wanakudhamini sana ama walikuwa wanadhamini wale wengine pia?
Kwetu hapa mzee alikuwa mtu wa masharti makali sana. Uende shuleni, ufanye vizuri shuleni, usiwe mtukutu, uwe mtu wa kuaminika, uaminiwe na yeye na wengine, vitu kama hivyo. Kwa hivyo mambo ya discipline ilikuwa total kabisa. Na nadhani kwa familia nzima maybe 75% waliifuata. Kunaweza kuwa difference kidogo, another 25%, lakini ilitusaidia kwa sababu inakupa uaminifu kati yako na wazee wako. Najua ukiwa mdogo maisha yako yote ina rotate around maisha ya parents. Yeah.
Pengine tukiendelea kuzungumza mheshimiwa, kosa lipi ambalo uliwahi mtendea mzazi wako yote, awe mama, baba, na ukaadhibiwa zaidi?
Kwenda kuchunga ng'ombe na niwe nacheza mpira ya tennis, tulikuwa tunaita tennis, mpira wa soka ndogo hii na tennis ball, na usahau ng'ombe ziko wapi na ziende zikule chakula ya jirani. Hiyo unazileta tu, ukikaribia boma unakimbia, kwa sababu una hakika kwamba utaadhibiwa kwa hali ya juu sana. Kwako siku moja hiyo ilifanyika, na mzee akasema, aliambiwa alipokuwa angali kwa kazi yake, akaja nyumbani, ilikuwa weekend, akasema yeye hali leo, na nilikuwa sijakula breakfast, labda nilikuwa napata breakfast kidogo, lunch ndio ilikuwa sasa narudi kula lunch jioni na supper pamoja. Na because mama alikuwa akifuata masharti yake, hii pia aliongeza yake akasema huli. So hiyo ilikuwa Saturday, na Sunday nilikuwa na wasiwasi mwingi sana, sijui nilikula nini, labda huko nje tu vitu vidogo vidogo. Na Jumatatu nikaenda Kisoko kwa shule, ilikuwa class 5 ama class 6. Na nilipofika mchana nikazidiwa na njaa, nikaambia walimu kwamba mimi ni mgonjwa. Mwishowe kuna mwalimu wangu ambaye sitamsahau, Mwalimu Anselmo Mokima, ndio alirudishia mpaka Mungasi. Hakujua kwamba ilikuwa kwenye hali ya njaa kwa sababu ilikuwa nimefanya makosa. Akaniacha alipoingia ndani na mimi nikaponyoka kuja nyumbani. Lakini vizuri kwamba by Monday sasa hayo masharti ati siwezi kula ilikuwa imetolewa, mama akanipa chakula.
Amekwisha.
That was heavy one. Na tangu siku hiyo hakuna siku ambayo nimefanya kosa lingine ambalo lilipatia adabu kama ile mzee alitendea. Lakini kwa jumla mzee hakuwa mtu wa kuchezea. Hiyo ilitusaidia sana.
Asante. Na pengine tuangalie wewe kuwa mwanamchumi ama kusomea uchumi, ilikuwa ni shinikizo kutoka kwa wazazi ama ni wewe mwenyewe ulitaka, ama ulikuwa unataka kusomea nini kabla hujaingia kufanya economics?
Hii ilikuwa chaguo langu. Mzee alikuwa amesoma miaka 4 maishani mwake. Aliingia shule about 1908 na alikuwa amesomea ile miaka 2 ilikuwa inaitwa sector A, sector B, alafu class 1, class 2. Lakini hiyo ilikuwa inatosha kufanya hesabu, arithmetic na kuandika kwa Kiswahili na Kiluhya. Kwa hivyo alikuwa anaweza kusoma Kiswahili na Kiluhya, lakini si mtu ambaye alisoma sana kushinda hapo. Na position yake ilikuwa kwamba fanya lile ambalo unapenda kufanya na endelea usome mpaka mwisho. Hakuwa mzee, hakuwa kwa mfano, nilipomaliza form 4 niliambia mama, mimi nitaendelea masomo kwa form 5, form 6. Mama akasema hiyo ni vizuri, lakini nilidhani kwamba sasa umeshamaliza form 4 utapata kitu ufanye utuletee mapato kidogo utusaidie pia, lakini ikiwa nataka kuendelea ni sawa. Lakini position ya mzee ilikuwa kwamba ala, that is very good. Mtaanza lini? Enda ulize wanataka fees shilingi ngapi, wanataka nini, tujitayarishe. Na hivyo hivyo nilivyomaliza form 5. Sema naenda university, mama position was mbona hii haitoshi, lakini sawa. Na mzee anasema endelea mpaka mwisho and so. Kwa hivyo huu msukumo ulikuwa large extent langu mwenyewe, lakini economics, wajua mwanzoni ilikuwa tu kwamba ilikuwa neno ambalo lilikuwa nzuri kujua, yaani wanaingia wanalisoma kwa dictionary, tukizungumza na wenzetu kwa darasa Mkura in form 4 kwamba wewe utafanya nini, nasema nitasomea economics, na wengine anasema wewe unajua economics ndio nini, na una hiyo definition ya dictionary. Yaani hiyo ndio sayansi ya kusomea jinsi ya kutengeneza vitu ama huduma, jinsi inavyotengeneza, jinsi inavyoenezwa na bei na nini, vaguely namna hiyo. Ikawa kitu ambacho kilionekana kizuri, lakini nilipoanza kwanza kusoma at form 5 kusoma economics, nikapata kwamba nilifanya economics form 5 na form 6 pia. Nikaanza kuona kwamba hii ni kitu kizuri sana, na kilikuwa kizuri kwa kiasi ambacho sikupata nafasi nyingi ya kusomea vitu vingine. When I'm free nilikuwa naisomea tu hiyo, na tangu hapa nimekuwa na hamu ya sio tu kusoma, lakini kutekeleza mambo ambayo inahusikana na uchumi. Kwa hivyo ile lilikuwa chaguo langu. Sikuwa na wazazi ambao wanaelewa kutosha kunielezea liwe hili ama lingine, lakini siku hizo chaguo la watu wengi la kwanza Ilikuwa kwamba wewe uwe DO. Walijua kwamba, wajua DO alikuwa mtu mkubwa sana kushinda DC. Sababu gani? Kwa sababu DO ndiye alikuwa anasimamia machief. Kuwa chief hakuwa kitu kidogo.
Ehe.
Na sasa unapata DO naye ni mkubwa kushinda machief. Kwa hivyo hii ningauliza mzee anieleze, labda angalisema basi wewe soma uwe DO. Ukisema mimi ni DC, baadaye DC labda ilianza, ama usema mimi ni senior something something ambao haieleweki, atasema mbona hukuchukua DO? Kwa sababu kuwa DO ni kitu ambacho kilijulikana. Lakini bahati nzuri kwa sababu nilisoma huko nje, ikawa tena kuwa Mombasa ilinisaidia sana. Kwenye shule yangu Aldina Visram ilikuwa awali shule la Wahindi. Kwa wale ambao hawaelewi, siku hizo kulikuwa na mashule ya Waafrika, mashule ya Wahindi, mashule ya Waarabu, mashule ya Wazungu. Lile shule nilienda ilikuwa ya Wahindi Waislamu.
Sasa ilikujaje wewe ni Mkristo ukaenda kusoma kwa Waislamu, ilikuwaje?
Ismailia. Ilikuwa inakubalika, walikuwa wameanza sasa, kwa sababu tulikuwa tumeshapata uhuru na hii serikali, hizi shule zilikuwa zinasaidiwa na serikali ya kikoloni, zikaendelea kusaidiwa na serikali mpya. Serikali ikasema kupata usaidizi wa serikali lazima ukubali yeyote ambaye anakuja kutafuta masomo hapa kama ana qualify, akubaliwe aingie. Na mimi nilitoka Mukura nikaenda Mombasa kwa sababu ndugu yangu mkubwa, sasa ni marehemu Tom Odhiambo, alikuwa anafanya kazi kwa Harbours and Railways.